Galilaya, ulisema bwana mtafunga goli 4, lakini kwa bahati mbaya limepungua kidogo tu.
Naam.
Uliona nini kama mnaweza mkafunga labda leo magoli mengi?
Nimehudhuria mazoezi kabla ya kuja hapa karibu wiki nzima, kila siku jioni nimehudhuria mazoezi. Niliiona timu, niliona mpango, niliwaona Ruvu Shooting, nikajua uwezo wao unaishia wapi. Kwa hiyo nikajua kwamba timu sasa inafunguka, inacheza. Leo ujumbe unaofikisha ni mmoja tu kwa Watanzania wote wanaopenda mpira.
Upi huo?
Mjinga akierevuka, mjanja huwa mashakani.
Yes.
Narudia, mjinga akierevuka, mjanja huwa mashakani. Wenye kuelewa wameelewa, washaelewa. Sasa narudia tena yale maneno niliyosema asubuhi. Ubingwa kwa mara ya tano mfululizo ni jambo lisilojadiliwa. Yaani ni lazima, wanataka hawataki, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, ubingwa utakwenda Msimbazi kwa mara ya tano. Mgalilaya amesema, mimi nimesema.
Nataka uzungumzie partnership ya Meddie Kagere pamoja na Kibu Denis.
Simba asubuhi kuna mmoja alikuja hapa akasema Simba ina mapungufu ya wachezaji.
Partnership yao.
Nilimwambia kuna tofauti ya kikosi kipana na rundo la wachezaji. Mchezaji yeyote aliyepo Simba anastahili kuwepo pale na akipangwa anatakiwa atimize wajibu wake. Simba hatuna kusema huyu ni mzuri zaidi au ni mbaya zaidi. Wachezaji wote ni wa Simba na wana haki sawa na wanatakiwa wajue wako pale kuitumikia Simba muda wowote, wakati wowote ukiitwa, tunataka ushindi. Hakuna mjadala.